Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Je, imefika hatua unataka kwenda kwa waganga, unataka kwenda kufanya matambiko, unataka kwenda kuchoma dawa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, au mahusiano yako yamekuwa na changamoto, au vita imekuwa kubwa kwenye maisha yako? Usijaribu kufanya hivyo. Fanya haya, mimi nakupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Maisha na safari ya mwanadamu anapokuwa ameanza safari hivi, kuna wakati, kuna muda, kuna majira yanakuwa hayako sawa. Kuna wakati vita itakuwa kubwa, kuna wakati watu wa karibu watakugeuka, kuna wakati mipango uliyoipanga haitofanikiwa, kuna wakati kila unachokifanya hakifanikiwe, kuna wakati badala ya kupanda juu unarudi chini. Kuna wakati inafikia hatua unajiona hufai. Ukijiuliza unaona niko vizuri na Mungu, naomba, nafunga, na kesha. Muda mwingine namtafuta Mungu, lakini mbali na kumtafuta Mungu sina matokeo. Maumivu ni makali kuliko uwezekano wa kufanikiwa. Lakini haya nakupa kama siri ya kushinda kwenye hali ngumu. Unachotakiwa kuelewa ni kwanza kwamba hali ya maisha ya mwanadamu huwa kuna kupanda, kuna kushuka. Hicho ni kitu lazima ukijue. Lakini cha pili, lazima uamini kwamba Mungu anaweza atumie majaribu unayopita ili apime uwezo wako wa kumwamini. Lakini kitu cha tatu pia, Mungu anaweza atumie changamoto na majaribu yako unayopitia ili akubariki. Soma kitabu cha Zaburi 23 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Anakuambia, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu ndo gongo lako na fimbo yako. Ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Kwa hiyo kumbe, muda mwingine tunapopitia majaribu, tunapopitia vikwazo, tunapopitia hali ngumu ya maisha, si kusema Mungu hatupendi, si kusema Mungu hataki kutubariki, si kusema Mungu, kwa sababu hakunaga tuzo bila mashindano. Hakunaga kupata kushinda labda kwenye mpira bila kupambana na timu pinzani. Kwa hiyo maadui wapo, vikwazo vipo, majaribu yapo, ili yatupime uwezo wetu na wa adui. Ndio maana Eliya hakukimbia manabii wa bahari, bali alimwita Mungu akasema, atakayeweza kufanya hiki, Mungu wake atakayeweza kujibu kwa moto, ndiye tutajua ndo Mungu. Na ndo baada ya kushinda tunaona kwenye mlima Karmeli, Eliya anaenda na waua manabii 450 wa nabii Baali, manabii wa uongo. Kwa na wewe unapoanza kumwogopa mchawi, unapoanza kumwogopa mshirikina, unapoanza kumwogopa mganga, unapoanza kumwogopa adui, ina maana unajichelewesha. Unachotakiwa ni kumpenda adui, kumwombea anayekuudhi, kumbariki anayekulaani na kumpenda anayekuchukia. Lakini pia kuweka mipaka kwenye maisha yako na kuwaombea wote ambao wanakufanyia mabaya, lakini pia kuwabariki, lakini pia bila kuogopa jaribu. Maisha ya mwanadamu hatupimwi na Mungu kwa kile tunachokiona, bali kulingana na neno lake, lakini pia na imani aliyoiweka ndani yetu. Sasa Mungu tunapompeleka kiimani kuliko kile tunachokiona, tutafanikiwa. Kumbuka, wengi hapa duniani Mungu amewaita kuwa watu wakuu, lakini kwa sababu ya maisha wanayopitia, kwa sababu elimu walionayo, kwa sababu ya watu wanaowakataa, kwa sababu ya maneno mabaya wanaoambiwa, au kwa sababu wanajiona wao dhaifu, wanahisi kama Mungu hajawaita. Lakini Mungu anatafuta kitu kinyonge. Mungu anatafuta kitu kilichodharaulika. Mungu anatafuta kitu ambacho kipo kwenye matope ili akibariki, ili watu wajue kwamba Mungu ni Mungu mkuu anayeweza kubadilisha kitu kilicho na thamani kuwa cha thamani, anayeweza kumtoa mtu kwenye utumwa kuja kuwa mfalme. Tunaona Musa alikuwa ni mtumwa wa baba mkwe wake kama mchungaji Yethro, anachunga kondoo, lakini Mungu akamuita akampa unabii wa mataifa na akawa mfalme. Tunamwona Daudi akiwa mchungaji, wenzake waliokuwa kwenye serikali wanapiga vita wote walidharaulika, lakini yeye aliyekuwa amedharauliwa kama mtoto wa mwisho, kama mtoto ambaye ni mchungaji, kama mtoto ambaye hana kipawa, huyo Mungu akamuinua akamfanya mtu mkuu. Tunamwona Moses, tunamwona Tunamwona Amos. Amos anasema mimi nilikuwa mchunga kondoo na mtunza mikuyu, Mungu akaniita akanifanya nabii wa Israeli. Na wewe leo unajiona kama nani? Tunamwona Jeremiah. Jeremiah alikuwa anasema mimi ni mtoto, lakini Mungu anasema nitaweka maneno yako ndani yako. Soma kile kitabu cha Jeremiah 1:1-5. Utagundua maisha ya wanadamu wengi tunajiona wanyonge kwa sababu ya udhaifu tulionao, kwa sababu watu wengi wametudharau, kwa sababu watu wengi wametuona hatufai, lakini Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Soma pia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo usije ukajidharau. Mungu hajakudharau. Mungu anakuona kitu cha thamani. Mungu anataka akutumie. Unachohitaji, mgeukie Mungu. Acha uovu, acha dhambi, anza kumtafuta Mungu na kupa uhakika Mungu atajifunua. Usikate tamaa. Unapopitia majaribu, usiseme sasa solution ni kwenda kwa mganga, ni kwenda kutafuta laana tu. Usione umechoka, umekata tamaa, ukasema solution ni kuacha hata kuomba, ni kuacha hata kufunga. Ndugu, utakufa kwenye dhambi zako na utaenda jehanamu ya moto. Kubali kutokufa moyo, kubali kupambana, kubali kumjua Mungu tena, kubali kumtafuta Mungu tena. Mungu ameweka kitu ndani yako. Ndio maana Yesu siku moja aliwahi kuniambia kwamba watakaonipenda ndio watakaoniona. Kwa hiyo anza kutubu, anza kumpenda Yesu, anza kumgeukia, anza kumtafuta. Na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona mambo makubwa. Kubali kutembea katika usafi, kubali kusoma neno, kubali kuomba, kubali kufunga, kubali kutembea katika njia ya upendo. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. Yesu anawapenda kupitiliza. Roho Mtakatifu anawapenda kupitiliza. Baba wa mbinguni anakupenda kupitiliza. Usijione mnyonge hata siku moja. Wewe si mtu wa kawaida. I love you.